Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji na wafuasi wa chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikukaribishe tena, karibu. Usiache kusubscribe chaneli yetu hii, usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare, usiache kushare, usiache kucomment. Kwa jina langu naitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Alhamdulillah. Ndugu zangu, tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Lakini kabla ya kuendelea na somo, basi nimshukuru kwanza Jalali Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya, na kwa wale ambao ndugu zangu wenye matatizo, basi namuomba Mwenyezi Mungu afanyie pesi, aondoshie matatizo yao, lakini wao pia wao ni wenye kumshukuru Jalal ala kulli hal, kwani si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaoni au amewasahau, la, isipokuwa huo ni mtihani na Allah ana matarajio makubwa sana juu yao watakapofaulu basi kupandishwa daraja. Na ndugu zangu, hiyo ndio kubwa. Ukishapandishwa daraja na Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wewe ni mwenye kufaulu tu na wewe ni mwenye kufuzu duniani na akhera. Na kwa yule ambaye amejaaliwa siha, afya, basi sio kwamba ni mjanja sana au yeye anaweza kula vitu vizuri sana au yeye anaweza labda kutumia dawa nzuri sana, la khasha, isipokuwa zote ni rehema zake Jalal. Kwa hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu ala kulli hal, kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya afya lakini na siha. Lakini ni kushukuruni kwa shukurani za dhati kabisa ndugu zangu wale wafuatiliaji, lakini pia wale ambao wanaopiga simu, wanauliza maswali. Mashallah, kwenye grupu letu linaenda vizuri. Basi ili nikuunge na wewe katika grupu kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu katika grupu letu. Namba ya simu ni 0 au 0765323307. Hiyo ndio namba ambayo utaitumia ukituma message, ukipiga simu, WhatsApp. Basi kwa namba hiyo hiyo insha Allah utaweza kunifikia moja kwa moja mie mwenyewe Jureej Mo Ruhaniyyaat, popote pale utakapokuwa, basi tutasaidiana insha Allah. Naam, tarasimu unaiona mbele yako hii ni tarasimu ya riziki. Automatic kabisa, ni tarasimu ishatengenezwa, iko vizuri, ni kitendo cha wewe kuihamisha, kuiweka katika chombo chako, daftari lako, kitabu chako, kuifanyia kazi. Tarasimu mujarrab, tarasimu nzuri, tarasimu ambayo insha Allah ukiifuatilia vizuri na ukayanukuu vizuri maelezo yake, wallahi utafurahi sana. Mashallah. Lakini pia nakumbuka na nafurahi kwa simu za baadhi ya ndugu zangu walionipigia simu, wallah, wakiwa wanashukuru sana juu ya masomo yetu, wakiwa wamepata istifada nyingi, hasa hususan katika biashara zao, lakini na baadhi ya mambo ambayo katika maisha yalikuwa yakiwakwamisha kwa namna moja au nyingine. Tunasema kwamba hii malipo tunatarajia kwa karimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi tunafundisha na tunaelekezana moja katika fadhila zake Jalal Allah. Basi ninachokuomba ndugu yangu, usiache kufuatilia masomo haya na wewe ili uweze kupata faida kama ambavyo walivyoweza kupata faida wale ndugu zetu ambao mashallah wamekuwa ni wenye kufuatilia bega ubage au kibaga ubage masomo haya ambayo yanatoka katika chaneli hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwasema ndani ya Qur'ani tukufu, ndugu zangu, waman a'rada an dhikri fa innahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allahu akbar, subhanallah. Masomo yanayotoka humu ndani ndugu zangu ni masomo ambayo Allah amearidhia, la mushkil, la wasiwasi, la illa, hakuna shida yoyote. Ukitia dosari toa tia wewe, Na siku zote ndugu yangu ni kueleza ya kuwa mtu ambaye hana ujuzi wa ilmu wa jambo basi anakuwa ni mwenye kuwa kutia illa. Si tuna dini na Qur'ani tukufu na maelezo aliyoyatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika namna ambayo wanawavyuoni wameweza kuchambua haya, chukua aya hii, weka hivi, fanya hivi, basi ukishafanya inatokea hivi. Na hii ndio Qur'ani. Manake waga nasemaga siku zote, wangapi mtu akasoma Qur'ani alafu anaishi maisha ya dhiki? Yaani unaijua Qur'ani alafu unaishi maisha ya dhiki, subhanallah. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba Allah anakupiga duniani mpaka hiyo siku ya akhira, fanaudhu billahi min dhalik. Naam. Hii tarasimu unaiona mbele yako ni tarasimu inayohusiana na mambo ya riziki. Ndugu yangu, nisikilize vizuri, fuatilia vizuri ili uweze kupata somo zima la kuhusiana na hii kitu. Wakati unaiandika hii tarasimu, hutakiwi uiandike kibubububu. Yaani nakusudia kwamba usiandike hali ya kuwa umenyamaza, na hapo unapoiandika patakiwa pawe tulivu, wewe uko pekee pekee, hakuna anayekushughulisha, pawe basi na mtoto labda ambaye anayekuvuruga, wala kusiwe na vurugu za yoyote, utakiwa uwe peke yako, kwa sababu wakati unaiandika hii tarasimu kuna maneno utakiwa uwe unayasema. Ni maneno gani? Hapo kwenye maneno ndio password ndugu yangu, na kuondolea password ushindwe mwenyewe. Wakati unaiandika hii tarasimu huku unasema kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa, kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Unarudia rudia maneno mpaka unamaliza kuandika. Wakati huu unaiandika hii tarasimu iwe ni nyakati tatu. Wakati siku ya Jumatano saa 1, saa ya kwanza kabisa katika saa ya Tarid, au siku ya Mushtara ya bimaana siku ya Alhamis, au siku ya Ijumaa. Na bukhuri yake unatafuta jawi, tafuta jawi ndio bukhuri yake, pamoja na miatisail ile ya India au nyekundu. Utaibukhurisha tarasimu yako tayari, huku ukiwa unaisoma hii aya mara 7. Unasema kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qala hadha min indillahi yarzuqu man yashau bighairi hisab. Unaiandika hii aya au unaisoma hii aya wakati unaibukhurisha mara 7. Subhanallah, utaisoma mara 75, mara 75. Lesh mara 7, sio mara 7, mara 75 utaisoma. Kisha tarasimu hiyo, kama ni mfanyabiashara wa dukani au kuna sehemu labda ambayo unataka iuze, basi utaziandika mbili katika muundo kama huo. Moja utaiweka pale biasharani na moja utakuwa nayo mwenyewe mfukoni. Basi tesa kula maisha ndugu yangu, mambo yataenda vizuri kwa uwezo wake Jalal, na kila kitu kitakuwa sawa. Basi mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, amani yake Allah iwe kwenu. Nasema kwamba ninakupendeni nyote ndugu zangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukua chuma, fanya mambo, utanipigia simu. Kama kuna sehemu hujaelewa, basi njoo WhatsApp kwa namba ambayo nimesha kuitaja ya 0765332 0765323307, ambao kama unavyoiona hiyo namba, basi mtafute, insha Allah kila kitu kitaenda vizuri. Tutashauriana, tutaelekezana kupitia darasa hii na nyingine darasa ambazo zimekwisha pita na ambazo zijazo, Allah akitujalia, akituruzuku afya, akituruzuku siha, basi insha Allah tushirikiane mkono kwa mkono hadi peponi.